Ni wiki mbili sasa tangu TMC kuripoti malalamiko ya wakazi wa mtaa wa Kitenge uliopo nyuma ya soko la Machinga Complex jijini Dodoma kuhusu Majitaka yanayosambaa mtaani kwa muda mrefu sasa na kusababisha hofu ya kupata milipuko ya magonjwa kama kipindupindu hasa katika kipindi hiki cha masika. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mkoa wa Dodoma DUWASA iliona tukio hilo na hatimaye wametembelea mtaa huo na kujionea hali halisi inayowakabili wakazi hao kwa takribani miezi mitano sasa. Imebainika kuwa chanzo cha mtiririko huu ni kuzidiwa kwa mfumo wa bomba la kupitisha Majitaka uliotokana na baadhi ya watu kutupa taka ngumu kama taulo za kike, mifuko ya aina mbalimbali na nguo chakavu katika tundu za vyoo na hivyo kusababisha njia za kupitisha Majitaka kuziba.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaasa wananchi wa eneo hili wajaribu kuangalia namna nzuri ya kuweza kutumia mifumo ya maji taka kwa kuepuka kuweza kutupa taka ngumu katika mifumo yetu, ili mafundi wetu waendelee kufanya kazi katika mazingira ambayo yanaweza yakawasaidia. Lakini pamoja na hayo, changamoto iliyopo tumekuwa tukiendelea kupambana nayo kwa kunyonya maji taka karibia kila siku ili kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri na kuwaepusha pengine na mazingira ya mlipuko wa magonjwa endelevu yanayoweza kutokana na uwepo wa maji taka haya. Kwa hiyo sisi kama DUWASA tumejipanga na tunaendelea kufanya kazi hii. Tunaamini ndani ya siku 5 kutoka sasa sisi tutakuwa tumeshamaliza na kuwapisha TARURA waweze kuendelea na kazi zao kuweza kukamilisha ukarabati wa barabara hii.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa katika eneo hili wameishukuru DUWASA kufika na kutatua changamoto hiyo, huku wakiwa na matumaini ya utatuzi wa changamoto zaidi katika siku za usoni.
Tumeyachukua yale ambayo yanahusu jamii na kuahidi tutaita kikao cha wananchi wote na kutoa elimu ya yale tuliyoyakuta sisi, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie wa kutokutupa taka hovyo katika chemba. Tumekuta chemba nyingi sana zimejaa taka na ndizo zinazofanya mfumo wa maji taka ushindwe kuhimili kupeleka katika eneo husika.
Malalamiko yalikuwa ya muda mrefu, lakini sasa nashukuru wanaohusika wote leo wamekuja kwa pamoja kuja kushirikiana na sisi kwa ajili ya uzuaji huu wa nini, pamoja na matatizo ambayo tunayo ya wananchi, wanatakiwa ambayo wapate elimu, kwa sababu mara nyingi unakuta katika mashimo yetu haya wanaweka vitu vya ajabu ajabu.
Hata hivyo, mitazamo ya wananchi wa mtaa wa Kitenge ni kuwekwa kwa miundombinu bora ikiwemo kujengwa kwa mitaro ya kupitisha Majitaka ili kuepusha Majitaka kutapakaa katika mitaa na kuleta athari kwa wakazi wa maeneo husika.
Wahusika wanapita kila mara wanaliona, na ujio wao hapa sio mara ya kwanza, wamekuja mara kadha wa kadha, lakini tatizo halitatuliki. Sasa ujio wa mkurugenzi na kumalizwa kwa tatizo ni vitu viwili tofauti. Sisi tunachokiomba kama wanamtaa, tunaomba waweze kuchimba mitaro ya kupeleka haja ya maji taka katika sehemu husika ili waweze kuondoa hadha ambayo inaweza ikaleteleza mtafaruku katika afya za wananchi wanaoishi katika mtaa huu wa Bairodi. Ikumbukwe kwamba hapa ni sehemu ya Bairodi ambako kuna soko la Machinga Complex, soko la wazi ambalo limebeba watu takriban zaidi ya 3000. Hawa watu wote wanaishi katika mazingira haya kwa muda mwingi wa kazi zao, na hii inaweza kupelekea mlipuko wa magonjwa kutokana na haya maji yasipotengenezewa drainage system yake nzuri kabisa, ambayo itasababisha mtaa uwe safi na maendeleo ya nchi yetu yaweze kuwa masafi na ya mtaa wetu pia, na kazi ziweze kuendelea vizuri za kulijenga taifa letu.
Inatuathiri sana, maana wateja wanakuja kama hivi alafu wanaondoka, maana sehemu unanuka, alafu duka sehemu kama hii tunauza vinywaji, tunauza keki kama hivyo, mteja hawezi kununua, alafu sehemu kunanuka kama hii.
Huu unaitwa ni ushirikiano. Sisi tukiripoti, DUWASA wakifika kutatua tatizo na wananchi wao wamefurahia huduma, huku wakipata somo kuwa utupaji wa taka ngumu na mifuko katika mitaro husababisha njia za Majitaka kuziba. Lakini hebu tuangalie nini maana ya ushirikiano. Bila shaka sote tunatambua kwamba ni mchakato wa makundi ya viumbe wanaofanya kazi pamoja kwa manufaa fulani, kinyume na kufanya kazi kiushindani kwa manufaa ya ubinafsi. Wakati umefika wa kufanya kazi kwa pamoja. Kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni TMC News na mimi ni Agnes Peter.